Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness of what happens in the Middle East. There is a lady behind me, huyu mama nimeona picha yake sana, imetumwa karibu na watu karibu watu nane wametuma hii picha kwa inbox yangu, ananiuliza if I'm aware of this story. But nimesikia huyu mama alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, so alikuwa ameenda kutupa taka nje ya compound penye anafanya kazi, then alivamiwa na majambazi wakamchinja. So that is the information I got. Wakamchinja kama kuku. So mwenye alinipatia information anasema alichinjwa, then sasa they are not sure kama alikufa, lakini after kumkatakata walimweka kwa gari na wakatoroka na yeye. So ajulikane majina yake. In case umeona hii information na kama unamjua kama ni mama wa kwenyu, unaweza tuambia ni nani, anaitwa nani na anatoka wapi. So huyo mama saizi hakuna mwenye anajua penye alipelekwa saizi, hata vile tunaongea hivi. Wale watu wenye wanafanya kazi Saudi Arabia and Gulf country, be very careful wakati unaenda kutupa taka. It's very dangerous outside. This is not the first case. Tumesikia cases mingi sana, mtu anaenda, ukienda kutupa taka unakatwa, unakatwa, na mostly huwa hizi taka zinatupwa usiku, wanapenda zikitupwa usiku. Ukiona usiku is very risky, ongea na bosi wako, huwa unatupa taka yako asubuhi. So ona huyu mama, hatuwezi jua ni nini imemfanyikia ama ameenda kurushwa wapi, na bosi wake pia anasema pia yeye hajui. Unaona, it's very dangerous kwa wanawake kutembea alone in Saudi Arabia. Wanawake hawakubaliwi kukaa nje. So sometimes hata kuna wenye mtu anaenda kutupa taka na gate, kuna gate zingine ukifunga zinajilock. So na unapata maybe mnakaa upstairs na uwezi, hakuna mtu atakuja kukufungulia. Watu wakuwe very careful wakati unaenda kutupa taka. Hakikisha hata kama utachukua kitu ya kuzuia hiyo gate isijifunge. So in case imejilock na uko outside, unaweza kuwa kwa shida because wanawake hakubaliwi kuzurura. So the moment unapatikana nje unakuwa hot cake ya wale wanaume wenye wanarandaranda. So be very careful. Let's know kama kuna mtu anajua huyu mama, please comment in the comment section. Because I don't have that information kabisa kumuhusu majina yake penye anatoka, lakini watu wananiambia like, "Mom, please unaweza weka hii picha kama unaweza weka anywhere kwa pages zako, maybe kuna watu wanaweza muidentify." Tafadhali, if you know this lady tuambie, na kama unaweza kuwa na information kamili, kama uko na namba ya agent yake nini, unaweza tuambia, because sometimes hata watu wa Saudi Arabia saa zingine wanasemanga vitu za uongo, but we need to confirm if it's